Oh yeah, today is another day. Today ni siku nyingine tena, siku ya Saturday, siku ya Jumamosi, Jumamosi tulivu, Jumamosi fulani hivi ambayo tunaamini ni siku ambayo ni ya mapumziko kwa wale ambao wamemaliza wiki ambao walikuwa makazini. Leo ni siku ya kupumzika. Sasa na mimi leo nitakwenda kukupatia lile ambalo limeweza kuchomoza kiburudani na zaidi, ili na wewe uweze kuenjoy popote pale ulipo ukisikiliza we Swahili TV, na kuomba tunakusii usisahau kubonyeza alama ya subscribe, alafu utakuwa umetisha. So umetisha tu, utakuwa umetisha kinoma noma, ili basi kusudi ni kuisapoti muziki wetu hapa Tanzania. Of course wasanii wengi tunaona kabisa mwaka huu wamepania sana kutoa album. Tumeona Diamond Platnumz albamu yake inasubiriwa sana kwa hamu. Pia Harmonize TZ albamu yake naye pia iko tayari, iko njiani, nayo itakuja muda sio mrefu. Sasa kitu ambacho bana leo nimekuja nacho hapa kukwambia wewe msikilizaji ni kuwa bwana Harmonize TZ ameweza kuachia ngoma mpya, ngoma kali kabisa ambayo of course amemwimbia Mama Samia, rais wa Tanzania. Harmonize TZ amefanya kitu ambacho kiukweli ni kizuri. This time tunaona kuwa amebadilika, amekuja na style nyingine. Ameweza kuimba nyimbo ya Mama Samia kwa sababu Mama Samia anafanya vitu ambavyo kiukweli anafanya vitu ambavyo ni vigumu, na of course ukiangalia yeye ni mwanamke na yeye tu ndo mwanamke pekee ambaye ni rais hapa Tanzania, haijatokea mwanamke mwingine zaidi yake yeye. Sasa ana kama vile anamsii na anampongeza na akimwambia tuvushe, aweze kutuvusha Watanzania na kwa wasanii pia. Najua wasanii pia wanategemea rais. Rais ndio bana support ya kwa kila mmoja wa nchini. Sasa Harmonize TZ anasema kuwa bana yote ameweza kuyatekeleza, tuvushe, na anakuwa bana pia amesema kuwa yote ameyatekeleza, yote ameyatekeleza. Ukiangalia Standard Gauge ameweza kutekeleza, mabarabara, elimu ametekeleza ipasavyo. Pia ukiangalia kuna miradi mingine ambayo mradi wa air, mradi wa Standard Gauge huo nimeshautaja, na kuna mradi mwingine ambao Mama Samia ameweza kuboresha vizuri na kutekeleza akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course tunajua kabisa yeye ndio mwanamke pekee ambaye anatuongoza, anaongoza nchi this time, this now. Yeah, you already know. Sasa mi niko hapa hivi kukwambia kitu ambacho Harmonize ameweza kuja nacho this time. This time Harmonize TZ amekuja na staili mpya kwa wasanii. Tunajua wasanii wanakuwaga na zile ngoma ambazo of course ni za kufurahisha tu, za vibe, ngoma za kucheza. Tunaona alitoa ngoma yake ya Altitude, ilisumbua kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo sasa hivi ngoma ina dakika kama ina dakika 39, inakimbilia dakika 40, ina 15K, ina 15,000 subscribers, yes, 15,000 subscribers. Tunaona kuwa hii ngoma bwana itaenda kasi kikweli, kiukweli itaenda kasi kinoma noma, kwa sababu ni ngoma ambayo inaongelea taifa kwa ujumla. Of course tunaona Mama Samia Suluhu anavyofanya, anavyosimama kwenye nafasi yake na kutuongoza vizuri. Tunaona miradi mingi ameweza kuitekeleza akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Harmonize anamwambia aweze kutuvusha. Ni ngoma fulani hivi ambayo ina content nzuri sana na ina ujumbe ndani yake. Wasanii unajua wamezoea zile ngoma ambazo huwaga ni za kufurahisha tu, za kucheza, zinakuwa zina content lakini ni za vibe. Lakini ngoma ambazo zinaishi ni ngoma ambazo zina ujumbe na zina content ndani yake. Of course ngoma ambayo ameweza kuiachia Harmonize TZ this time. By the way, ni ngoma fulani hivi ambayo ni kali sana. Mimi mwenyewe nimeisikiliza, nimependa jinsi gani alivyokuwa anasisitiza, akimsisitiza Mama Samia Suluhu aweze kutuvusha sisi wa Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa Tanzania tunapitia hali tofauti tofauti. Kuna ambao wanapitia shida na raha, na huwezi kujua bana. Unajua Magufuli ambaye basi ameshaaga dunia, tunajua alituongoza vizuri na alitufundisha jinsi gani basi ya wananchi kuweza kuweka pesa zao. Of course Mama Samia Suluhu baada ya kuingia madarakani, kitu ambacho alikuja nacho ni kazi iendelee. Na Harmonize TZ ngoma nimependa jinsi alivyokuwa anaimba, na naamini natumaini wewe ukisikiliza ngoma ambayo basi Harmonize TZ ameitoa ni ngoma mpya this time, naamini utakwenda kuenjoy ukisikiliza ngoma wewe mwenyewe utaweza kuona jinsi gani ambavyo wasanii wanavyozidi kuimprove kadri siku zinavyoenda, wanazidi kubadilika. Harmonize TZ ni mtu wa kiki, tunajua ni mtu ambaye ana vita na Diamond Platnumz, hawaelewani na atakwenda kuachia album. Yeah, you already know. Sasa sijui ni lini ataachia. Sasa kutaka kujua ni lini atakwenda kuachia album yake, we tufuatilie, fuatilia We Swahili TV kwa taarifa nyingi zaidi, ili basi uweze kujua nini ambacho kinaendelea kwa celebrities wote wa hapa Tanzania na pia kwa ujumla mastaa na trending zote za wasanii mbalimbali utakwenda kujua hapa hapa Fanikio Online Radio. Ili tuisapoti muziki wetu wa Tanzania, usisahau kucomment na kusubscribe. Usisahau kucomment na kusubscribe, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Of course tupeperushe bendera ya burudani wote, ili basi tuweze kujua nini ambacho kinaendelea na kupapi ni kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize TZ, shout out sana kwako kwa kuachia ngoma ya Tuvushe bana, Tuvushe. Tuvushe ni ngoma fulani hivi ambayo ina content ndani yake. Content yake ni nzuri sana. Utakumbuka kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye sasa hivi ni hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuongelea kuhusiana na nyimbo ambazo zinakuwa zina content na zina ujumbe. Of course ngoma ambayo bana aliweza kuiongelea kwa uzuri zaidi ni ngoma ile ya Professor Jay pamoja na 160, ngoma Baba, Asante Baba, ngoma ambayo Magufuli aliweza kuongelea na akasema wasanii na kuwasisitizia waachie ngoma ambazo zina ujumbe na ambazo zitaishi na kudumu. Sasa Harmonize TZ Tuvushe. Aha. Sijui kwa mtazamo wako itakuwaje. Wewe unataka kujua yote, kaka, kaa hapa hapa We Swahili TV kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Lily Brown Official. Kwa mtazamo wako usisahau kucomment hapo chini kwa taarifa nyingi zaidi. See you next time, bye bye.